Ninakusalimia mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Mayo TV Afrika. Asante kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya Mayo TV, na kama ni mara yako ya kwanza basi au usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia unaweza kuweka comment yako hapo chini. Nasi kama watu wa channel ya Mayo TV tutaweza kuifanyia kazi yale yote ambayo utakayokuwa umeyaweka hapo au kuyauliza ukiwa na maana ya kuhitaji kuelewa zaidi. Basi leo utakuwa nami Dr. Tobias wa siku zote ambaye nakuletea makala muhimu kiletwa hapo leo kwa ajili ya kujifunza kwa hasa kwa habari ya afya ya jamii. Basi bila kupoteza muda leo, napenda tujifunze kitu kimoja ambacho tunaita au somo letu la leo linasema, je, unajua chanzo cha kutokwa na damu yenye utelezi kama makamasi ukeni? Je, unajua chanzo cha kutokwa na damu yenye utelezi kama makamasi ukeni? Basi hilo ndo litakuwa ni somo letu la siku ya leo. Bila shaka litaweza kusaidia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa channel yetu. Nimekuwa nikipokea maswali mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu, lakini pia nimekuwa nikiwajibu hasa wale ambao wanaonifuata inbox. Basi nawe pia usiache kufanya hivyo ili kwamba tuweze kwenda sambamba kabisa kwa ajili ya kuwekana vizuri. Basi moja kwa moja niingie kwenye somo letu kwa siku ya leo. Kama ambavyo nimesema kwamba somo letu la leo linasema, je, unajua chanzo cha kutokwa na damu yenye utelezi kama makamasi ukeni? Hilo ndio somo letu la leo. Kwa kawaida tunaposema kutokwa na damu, nadhani watu wengi wanaelewa ni kitu gani ambacho tunachomaanisha. Wakati mwingine unaweza kutokwa na damu ambayo ina mchanganyiko kama wa makamasi makamasi au utelezi kabla ya hedhi yako, na wakati mwingine ukawa na mashaka kuwa huenda kuwa ni ujauzito. Damu yenye utelezi inapotoka kidogo, maana yake ni uchafu unatoka ukeni ukiwa na mchanganyiko na damu kutokana na hali ya ujauzito, upevushaji mayai au sababu zingine. Video hii leo nitapenda nikueleze ni vitu gani ambavyo vinavyosababisha kutokwa na damu yenye utelezi na ni jinsi gani inavyoweza kutia mashaka au wasiwasi. Baadhi ya masuala ambayo nimekuwa nikiyapokea mara nyingi. Swali la kwanza, mtu mmoja alikuwa akiuliza, je, uchafu wa kawaida unakuwaje na kwa nini unakuwa wa kahawia? Hilo lilikuwa ni swali la mtu mmoja ambaye aliweza kuweka kwenye komenti yetu akiuliza kwamba je, uchafu wa kawaida unakuwaje na kwa nini unakuwa wa kahawia? Basi moja kwa moja naomba nikupatie jibu lako ili kwamba uweze kuelewa ni nini chanzo chake na kinachosababisha ni nini. Uchafu wa kawaida unaotoka ukeni huwa umetengenezwa na aina tofauti tofauti za seli pamoja na ute kutoka kwenye shingo ya kizazi. Uchafu wa ukeni unakuwa umetengenezwa na seli au aina ya kitu ambacho tunaita kiutaalamu tunaita kwamba ni epithelial, ute unaotoka kwenye shingo ya kizazi. Bakteria wa asili wanaokuwa kwenye uke pamoja na viumbe hai wengine. Lakini pia nikapata swali jingine kutoka kwa wadau wetu, watazamaji wetu wa channel hii ya Mayo TV Afrika, wakiuliza kwamba dokta, kwa nini uchafu yani utoko wa ukeni unaonekana kuwa wa muhimu sana? Hilo lilikuwa ni swali mojawapo kutoka kwa mtazamaji wetu ambaye ameuliza swali hili. Naomba nikujibu moja kwa moja. Uchafu unaotoka ukeni ni wa muhimu kwa sababu unasaidia kuzuia maambukizi ukeni. Naomba nirudie tena. Uchafu unaotoka ukeni mara nyingi sana ni muhimu sana kwa sababu unasaidia au utakusaidia kuzuia maambukizi ukeni. Labda tu kwa kuongezea ni kwamba uke kwa kawaida una bakteria wa asili wajulikanao kama au kwa jina la Lactobacillus ambao Husaidia kuweka uke katika hali ya asidi au uchafu chafu fulani. Uke unaokuwa na hali ya uchachu huzuia maambukizi kwa urahisi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba majibu ambayo yanayoweza kuwa ni sahihi ni hayo. Lakini pia swali jingine kutoka kwa mdau wetu na mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Mayo TV Africa aliweza kuuliza swali moja kwamba je, utoko au uchafu wa kawaida unaotoka ukeni unakuwa wa rangi gani? Hilo ndio swali ambalo tumeweza kupokea. Siwezi, nimeshindwa kutaja majina ya watu kwa sababu wakati mwingine inawezekana kwamba sio vizuri kutaja majina ya watu ambao wanauliza maswali yetu, lakini pia endapo basi wewe utapenda majina yako yaweze kuwa yanasoma moja kwa moja basi kwenye maswali yetu na majibu ya afya jamii, basi ni kuombe uweze kuweka comment yako hapo chini ili kwamba tusije tukawa tunakubania, lakini tumeona kwamba ni vizuri kulinda private ya mtu kwa kutoa kutaja majina ya watu. Huyu ameuliza swali moja akisema, je, utoko au uchafu wa kawaida unaotoka ukeni utakuwa wa rangi gani? Niende kwenye jibu moja kwa moja ni kwamba utoko ama uchafu unapaswa kuwa wa njano. Yaani uchafu huo unatakiwa kuwa wa njano au mweupe, basi kama sio mweupe basi at least uwe ni wa kahawia. Lakini niseme tu kwamba kwa baadaye tutajifunza jinsi uchafu wa njano au mweupe unavyokuwa katika uke. Sasa hii itakuwa ni video nyingine ambayo itakayofuata. Nikuombe tu kwamba kama hauja subscribe uweze kufanya hivyo ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tutapokuwa tumeziupload video zetu. Lakini pia nikapata swali jingine kutoka kwa mtazamaji wetu, akasema kwamba je, nini kinasababisha kutokwa na damu yenye utelezi kama makamasi? Ameuliza swali hili kabisa. Swali hili tumekuwa tukilijibu mara kwa mara, lakini pia leo nitaweza kukujibu. Inawezekana hukuweza kupata au hukuweza kutazama video zetu zilizopita au hukuweza kupata makala au content zingine ambazo zilizotangulia hapo mwanzo. Swali lake linasema kwamba je, ni nini kinasababisha kutokwa na damu yenye utelezi kama makamasi? Jibu lako au jibu lenu au majibu yenu ni kwamba ikiwa kama una hali ya kutokwa na uchafu ukeni wenye damu kama makamasi, basi vifuatavyo vinaweza kuwa ndivyo vyanzo vya ishara unavyopaswa kuvitambua. Jambo la kwanza, ukiona vitu kama hivyo, inawezekana ikawa ni ujauzito. Inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya ujauzito endapo utakuwa unaona damu ambayo ni damu yenye utelezi ndani yake, lakini pia ina kama makamasi makamasi, inaweza ikawa mojawapo ni ujauzito. Sasa ikiwa kama una ujauzito, basi kutokwa na damu yenye utelezi kama makamasi huwa ni ishara ya awali kabisa, lakini hii ni kwa sababu ya mgandamizo wa damu baada ya kiumbe kuanza kuumbika tumboni. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri kwamba hiyo inaweza kuwa ni ishara mojawapo ya kwamba wewe basi ni mjamzito. Lakini pia kuna swali hapa limeingia, anasema je, nini maana ya mgandamizo wa damu? Nini maana ya mgandamizo wa damu? Hilo ni swali kutoka kwa mtazamaji wetu na mpenzi wa channel yetu ya Mayo TV Africa. Naomba niweze kujibu maana ya mgandamizo wa damu. Ni vizuri sasa muwe mnapitia pitia video zingine ambazo zimepita ili kwamba tuweze kurahisisha mambo. Baada ya tendo la ndoa katika siku za hatari, niseme tu kwamba huwa kunakuwa na nafasi kubwa mno ya kupata ujauzito. Ikiwa kama mbegu zitarutubisha yai, basi ndipo kinite hutengenezwa. Kiinitete hubebwa na kusafirishwa kwenda kwenye kifuko cha uzazi ambao kiutaalamu tunaita ni uterus, ambapo hupandikizwa ama hupachikwa kwenye ukuta wa mfuko wa kizazi ambao tumesema hapo juu kwamba inakuwa ni uterus, ambao kiutaalamu hujulikana kama endometrium. Lakini pia endapo kama hali hii ya mgandamizo itatokea, basi huwa kuna kutokea hali ya kutokwa na damu kidogo kwenye ukuta wa mfuko wa kizazi ambayo huchangamana na utoko au uchafu na kuwa kama damu yenye utelezi Kama makamasi. Nadhani hapo sasa utakuwa umenielewa maana ya mgandamizo wa damu. Lakini pia kuna swali jingine ambalo wameniuliza hapo, wanasema Dokta, je, unawezaje kutambua kuwa uchafu huo wenye damu yenye utelezi kuwa unatokana na uoteshaji ama mpachiko wa kinitete kwenye mfuko wako wa kizazi? Naomba niende kwenye majibu moja kwa moja. Najaribu kukimbia kwa sababu najua mara nyingi tunapoongea maneno mengi unaweza usinielewe vizuri. Kwa kweli ni kwamba damu yenye utelezi hutoka kwa sababu ya hali ya mpachiko au uoteshaji ambao kitu mtu anasema ni implantation, kutokea katika siku kadha au wiki, hutokea katika siku kadhaa au kabla ya mzunguko wako wa hedhi, ikiwa kama ulikuwa unapata mzunguko wa hedhi mapema sana ama kutokwa damu kabla ya mzunguko wako wa hedhi kufika baada ya kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga, basi tambua kuwa hali hiyo ni ya ujauzito. Nadhani utakuwa umeelewa vizuri. Lakini pia swali jingine nasema, Dokta, je, dalili zingine za ujauzito zikoje? Dalili zingine za ujauzito zikoje? Basi naomba niende kwenye majibu yetu moja kwa moja bila kupoteza muda. Kwa kawaida dalili zingine za ujauzito huwa kama ifuatavyo. Naomba sasa uweze kunifuata vizuri ili kwamba uweze kunielewa vizuri kabisa. Pointi ya kwanza, mwili huchoka. Mwili kuchoka, lakini pia kitu kingine, radha au harufu ya chakula ama vinywaji kubadilika. Yaani unakuwa unasikia, hata ukisikia harufu ya mapassion basi inaweza ikakuchefua, ukisikia harufu ya perfume inaweza ikakuchefua na vitu vingine vingine. Basi harufu ya vitu kwako inabadilika na kuanza kutoka kwenye uzuri na kwenda kwenye hali ambayo si ya kawaida. Basi moja kwa moja basi hiyo inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya ujauzito. Lakini kitu kingine kwamba point nyingine kwamba ni kuchoka kwa urahisi sana. Yaani kitu kidogo kinakuchosha, unachoka kwa urahisi sana. Hiyo ni point nyingine. Lakini kwa point nyingine kabisa, wakati naendelea kumalizia malizia, ni hali ya vichomi au maumivu tumboni. Lakini point ya mwisho ni kwamba matiti yanaweza kuvimba, au kama hayatavimba basi yanaweza yakawa yanauma. Hayo ndiyo baadhi ya majibu ya maswali yako ambayo umeniuliza hapo juu. Lakini pia swali jingine ambalo limenifikia kupitia komenti zetu kwenye channel yetu ya Mayo TV Afrika, mtu mmoja ameuliza kwamba Dokta, je, unaweza kupata wapi vipimo ili kuthibitisha kuwa ni ujauzito? Huyu anauliza namna au mahali ambapo mtu unapoweza kupata vipimo ili kwa ajili ya kujiridhisha kabisa kwamba una ujauzito. Niseme tu kwamba kama una hali ya kutoka na damu yenye utelezi kama makamasi, vile vile kama unatoka na damu yenye utelezi kama makamasi vile kabla ya hedhi, basi hiyo ni ishara ya ujauzito. Kipimo cha ujauzito nafikiri wote tunafahamu kwamba wanakopima mimba ni hospitalini, ingawa kuna vipimo ambavyo unaweza kupima ukanunua dukani na kwenda kujipima mwenyewe. Nadhani hilo somo sasa litakuja kwa ajili ya kulifundisha jinsi unavyoweza kujipima, lakini pia kwenye video zetu kuna namna ambavyo tumeelezea namna ambavyo unavyoweza ukapima mimba kwa kutumia chumvi. Hiyo ni namaanisha kwamba ni njia ya asili. Sasa hapa kuna swali jingine limenifikia sema kwamba sasa je, nini kifanyike au nini cha kufanya? Labda tuliseme kwamba nakushauri usubiri wiki moja ili ipite, alafu upate kipimo cha ujauzito. Wewe ambaye una dalili au una viashiria hivyo au una dalili hizo, ni vizuri uweze kusubiria wiki moja ili kwamba uweze kwenda kwenye vipimo, ili kwamba vipimo viweze kuzungumza kwa usahihi zaidi. Lakini pia wakati mwingine wakati wa upevushaji, baadhi ya wanawake wanaweza kupatwa na hali ya kutokwa na damu yenye utelezi kutoka ukeni mwao. Hali hii hutokana na mpasuko ambao kiutaalamu tunaita ni rupture. Tunaita kiutaalamu tunaita ni rupture kwa kifuko cha yai, huku kikitokwa na damu kidogo kidogo kutokana na upevushaji. Damu hii inapochanganyikana na utoko ama uchafu wako wa ukeni, basi uchafu unakuwa ni wenye damu. Lakini pia kuna swali jingine la mtazamaji wetu ambaye aliweza kuuliza, anauliza sasa, anasema Dokta, je, nini maana ya upevushaji?
Hilo ni swala ambalo tumekuwa tukilijibu mara kwa mara, lakini nitaweza pia kulipitia au kulijibu haraka haraka kwa sababu ya muda wetu ambao unakimbia. Upevushaji wa yai ni hali ya kuachiliwa kwa yai kutoka kwenye ovari baada ya mkomao au mpasuko wa mfuko wa yai. Yai hili linaporutubishwa na mbegu za mwanaume hukufanya wewe mwanamke kuwa mjamzito au wewe kufanya kuwa mtu mwenye mimba au mke mwenye mimba au binti mwenye mimba. Hiyo ndiyo maana ya upevushaji. Lakini swali jingine mtazamaji wetu ameuliza kwamba je, hali ya upevushaji huanzaje na ni jinsi gani unaweza kuitambua? Hali ya upevushaji huanzaje na ni jinsi gani unavyoweza kuitambua? Hilo ni moja ya maswali ambayo tumekuwa tukiyajibu mara kwa mara, lakini niseme tu kwamba hali ya kutoka na uchafu kwenye damu yenye utelezi kipindi cha upevushaji hutokea wiki 2 kabla au baada ya kipindi chako cha hedhi kukomaa. Kwa kuongeza tu kwamba dalili za kipindi cha upevushaji wa yai huwa ni kutokwa na majimaji meupe yenye kurendemka kama ute wa yai la kuku. Wakati mwingine unaweza ukahisi vichome katika tumbo la chini, au wakati mwingine kuongezeka kwa hamu ya tendo la ndoa, ingawa wakati mwingine matiti yanaweza kawa yanakuuma. Kwa hiyo nafikiri swali lako nitakuwa nimelijibu vizuri kabisa na kwa ufasaha, na bila shaka naamini kwamba utakuwa umenielewa. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV Africa, lakini pia usiache kulike, usiache kuweka maoni yako hapo chini ili kwamba tuweze kuendelea kukuhudumia kwa kukupa makala mbalimbali zinazohusiana na masuala ya afya. Tunaamini kwamba mtu mmoja akipona, basi na uchumi wa nchi basi unakuwa umekuwa. Swali jingine mtu aliuliza kwamba je, wakati wa tendo la ndoa itakuwaje sasa kama endapo mtu atakuwa kwenye mazingira kama hayo ambayo tumeyataja hapo juu? Hali ya tendo la ndoa inaweza kusababisha uke kuchubuka. Hali hii inaweza kusababisha kutokwa na damu ambayo huchanganyikana na uchafu wako na kuwa wa kahawia au wenye damu. Hayo ndio ambayo yatakuwa ni matokeo. Swali jingine anauliza kwamba je, unaweza kuwa na mashaka kutokana na damu yenye utelezi kutoka kwa sababu ya kufanya tendo la ndoa? Mimi tu niseme kwamba hapana. Kutokana na kufanya tendo la ndoa, damu yenye utelezi inapojitokeza hukomaa ndani ya masaa au siku chache tu. Ikiwa kama utaona damu nyeusi inatoka baada ya kufanya tendo la ndoa, basi itakuwa ni dalili za uvimbe kwenye mfuko wa kizazi ambao kimaarufu tunaita, kiutaalamu tunaita ni uterus, kama vile fibroids. Kwa hali hii usichelewe kabisa, yafaa sasa ufike hospitalini ili kufanya uchunguzi wa vipimo. Swali la mwisho, huyu mtu anauliza kwamba maambukizi katika sehemu za siri za mwanamke dalili zake ni kama nini, au nitajuaje kwamba basi nina maambukizi ya matatizo kama hayo? Nadhani niseme tu kwamba kama utakuwa una hali hii ya kutokwa na harufu mbaya ya ukeni, basi utakuwa umeweza kupata au kupata changamoto hiyo. Niseme kwa kifupi tu ni hivyo. Huyu anasema nini cha kufanya? Unapaswa ufike hospitalini za wilaya, hospitali za wilaya au za mkoa haraka sana ili kufanya uchunguzi na kupata vipimo au matibabu. Lakini somo letu tutakaofuata tutazungumzia mpango wa uzazi, lakini tutazungumzia pia saratani ya ukuta wa kizazi. Kwa hiyo usikose masomo haya ambayo yatakuwa ni amana sana kwako na yataweza kukusaidia. Basi usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Mayo TV Africa. Ulikuwa na Dr. Tobias, dokta wa afya jamii. Asante sana kwa sababu umejifunza, lakini pia naamini kwamba maswali yenu yote nimeweza kuyajibu, na kama kuna mahali ambapo utakuwa hujaelewa, basi unaweza ukatuma message yako, nami nitajitahidi niweze kujibu kwa ajili ya kukusaidia wewe mtazamaji wetu wa channel hii ya Mayo TV Africa, channel ambayo ni namba 1 kwa Afrika Mashariki na Kati. Asante kwa sababu unaamini kwamba umejifunza mambo mengi kutoka kwenye channel yetu hii. Nikutakie uwe na wakati mwema. Asante sana.